Inaarifiwa kwamba takribani wasichana 8 hadi 10 hupata mimba kwa mwaka katika shule ya Bumaswa iliyopo kata ya Bwiregi wilayani Butiama mkoani Mara, ambapo wananchi wamepongeza ujenzi wa bweni la wasichana katika shule hiyo utakaosaidia kuondoa tatizo la mimba za utotoni na watoto wa kike kutimiza ndoto zao. Akizungumza na EATV, mkuu wa shule pamoja na baadhi ya wananchi wamesema changamoto kubwa ya umbali wa kwenda shule kwa watoto wa kike, ambapo hukumbana na vishawishi pamoja na utoro, huku akipongeza ujenzi wa bweni kwa wasichana hao unaogharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 178, fedha ambazo zimetolewa na mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, na mabweni hayo yana uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 kwa wakati mmoja.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ulipotaji wa wanafunzi shuleni, especially watoto wa kike, kwamba muda mrefu wanatembea mwendo mrefu. Kwa hiyo wanapotembea barabarani wanakutana na vishawishi vingi.
Mabinti si zaidi ya mabinti kama 10 na kuendelea walikuwa wanapata hizi athari za ujauzito. Bweni hili kwa kiasi kikubwa kitakuwa kimetupunguzia athari za watoto wa kike kupata ujauzito.
Hatua yetu kwa wasichana, kwa kweli hapa tulikuwa hatuna tegemeo, lakini sura hii iliyotokea, tunayo hakika sasa tutakuwa na tegemeo katika wasichana wetu kupata nafasi ya elimu.
Nitoe wito kwa wale wanaosimamia kazi hii ikamilike ndani ya muda usiozidi mwezi mmoja kutoka mwezi huu wa 7 tarehe 30 kabidhi mradi kwa wilaya.